أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ndugu mtazamaji wa idhaa iliyo bora ya Horizon TV, na kukaribisha kwa kipindi ambacho kwamba ni kipya, kipindi ambacho kwamba kinahusiana na masala yetu ya jamii, masala ya maadili, masala ya umma wote wa Kiislamu na usokuwa umma wa Kiislamu. Kipindi chetu cha Bustani la Umma. Naomba ndugu ambaye kwamba unanitizama ukae makini ndio tuweze kufaidishana. Kipindi chenyewe insha Allah biidhnillah kitakuwa chazungumzia masala ambayo kwamba inaendelea na umma wetu, masala ambayo kwamba inadhuru umma wetu, masala gani ambayo kwamba twafaa tudumishe na tukithirishe katika umma wetu. Kwa hivyo ni kipindi ambacho kwamba kitakufurahisha wewe mtazamaji wetu, na ni kipindi ambacho kwamba kitakusaidia fi dunia wal akhirah, na ambaye kwamba pia iwafikisha Allah azza wa jalla asaidie iwafikisha ikhlasan kwa sababu ya Allahu azza wa jalla, ndio iweze kutufaidi sote duniani na akhirah. Ndugu mtazamaji wetu, karibu biidhnillahi azza wa jalla tuweze kufaidishana pamoja. Katika kipindi chetu cha mwanzo twazungumzia masala ya ulevi na madawa ya kulevya. Hili ni jambo ambalo kwamba ni kidonda sugu kwa umma, ni kidonda sugu haswa kwa nchi ambayo kwamba tuko ndani yake. Ni jambo ambalo kwamba halichagui alo Muislamu, asokuwa Muislamu, alo mkubwa, asokuwa mkubwa, mwanamke, asokuwa mwanamke, tajiri ama maskini, ama rangi fulani ama rangi fulani, ila ni jambo ambalo kwamba lina madhara na lina hasara kubwa haswa katika nchi ambayo kwamba tuko ndani yake. Na kabla hatujaanza, tuwajiuliza kwanza, tunataka tujue maana ya khamr, kwa sababu khamru tuijuavyo ni pombe. Khamru ni pombe, lakini tusikize taarifu. Na hapo tunapozungumzia pombe haimaanishi pombe ni pombe ambayo kwamba inanywiwa. Pia tunazungumzia madhara ya vitu vyote ambazo kwamba zinalevya. Alkhamru kwa lugha ya Kiarabu, ma askara min shay'in kana, jambo lolote ama kitu chochote ambacho kwamba kinalewesha ndicho ambacho kwamba kinaitwa khamr. Ama kwa sharia ya Kiislamu, ismun ni jina, likulli, kwa kila ambacho kwamba ma yuskiru, chochote ambacho kwamba kinalewesha, sawaan kana, iwe kimejengwa na fulani, kiwe kimechanganywa, mutakhidha min alinabi, pengine kimetengenezwa kutokana na zabibu, awi tamr, ama iwe pombe, awi shair, ama iwe ngano, awi la asal, ama iwe asali, au min ayi shay'in kana, ama jambo lolote liwe. Bimaana hii taarifu kiufupi, mtazamaji wetu, ni jina ambalo kwamba linaongelea kitu chochote ambacho kwamba kinalewesha, kiwe kimetengenezwa na kitu chochote. Hapa katika nchi yetu tunaangalia kila watu wana itikadi zao. Mfano, tuende katika Central Kenya, Wanatumia, kuna mti ambao kwamba unaitwa moratina, wanatoa tunda la ule mti wanatumia kutengenezea pombe. Kwa hivyo iwe imetengenezwa na moratina, iwe tuende maeneo ya Western imetengenezwa na ile mawele, ile mahindi ambazo kwamba zimetolewa, wanatengeneza ile busaa ya pombe ile ambayo kwamba imechanganywa na vitu za mahindi ama unga, iwe ni hiyo ama iwe ni kwingine ambapo kwamba kama maeneo ya pwani inatengenezwa na nazi ambao kwamba ni mnazi, ule mti wa mnazi ambao kwamba unakamuliwa. Kwa hivyo liwe lolote ambalo kwamba linatengeneza, hata iwe pombe yenyewe, kama Waarabu katika hii taarifu, zamani wao pombe yao walikuwa wakitumia haswa nini ndani? Tende. Tende wanachukua wanazieka, baada ya muda zinabadilika, ndio inaweza kuleweshwa. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kwamba kinalewesha, kiwe kimetengenezwa na kitu chochote, kiweza kuwa ni kitu cha halal, mahindi ni ya halal, mawele ni ya halal, lakini wanachukua pengine Kenya Breweries wanachukua hizi vitu wheat, wanaenda wanafanya vile wanafanya, ndio inakuja inalewesha. Kwa hivyo pombe iwe ni dawa ya kilevi, iwe imetengenezwa na jambo lingine lolote, hii ndio ambayo kwamba inaitwa ulevi. Na hukumu ambayo kwamba inaingia ya ulevi kulingana na sheria ya Kiislamu, ulevi ni haram, iwe ni ulevi wa aina gani. Na sisi kulingamana na masala ya Uislamu, na hii tukizungumzia Waislamu na dini zingine zozote na vitabu vingine vyovyote vitakatifu, Taurat, Injil wa Zabur, zote zinakubaliana 100% kwamba chochote ambacho kwamba kinalewesha, kinabadilisha akili yako ni ulevi, na ulevi wowote ni haram. Hamna dini ambayo kwamba, na wala tusiwe na itikadi kama itikadi za hapa kwetu nchini. Pengine nchi si nchi ya kidini, nchi ya Kenya ni nchi ya kidemokrasia, haichagui masala ya dini ya Kiislamu, dini ya Kibudhi, dini ya Kibaniani, dini ya Kikristo ama dini ya Majusi ama dini ya Kibaniani, haina lolote. Ndio unasikia wengi wanasema kama serikali leo hii wakati mwingine wanafanya msako wa pombe haramu. Pombe haramu kulingamana na serikali ni chang'aa, muratina, pengine mnazi, pengine iwe ni pombe ambazo kwamba zinakunywiwa hapa mtaani busaa. Hizi ndio ambazo kwamba zachukuliwa ni pombe haramu. Lakini yule ambaye kwamba anachapa Tusker, anachapa White Cap, anachapa whisky, anachapa kingine chochote, huyo onekana bwana is okay. Hii ni kulingana na nchi, lakini kulingana na masala ya kidini, kulingana na masala ya kiutu, pombe yoyote ni haramu. Iwe ni pombe imetengenezwa chini ya mti, iwe ni pombe imetengenezwa kwa kampuni, iwe ni pombe imeimportiwa kutoka Marekani, iwe ni pombe imeimportiwa kutoka nchi za Warabuni, hatuchagui pombe yoyote, wala hamna yoyote ana ruhusa ya kuhalalisha pombe wala aina ya kilevi chochote. Kabla hatujaendelea, je, hebu tujue hizi vilevi ni zipi? Kwa sababu tuwasikia panasema vilevi, hizi vilevi ni vipi? Ziko aina nyingi, lakini ring leader wa huu ulevi wote alkhamru, ni pombe. Ndio kuna msemo wasema alkhamru ummul khabaith, pombe, mvinyo ndio mama ya madhambi yote, ndio mama ya jambo lolote. Kwa hivyo ring leader wa hii ni pombe. Iwe unachapa Tusker, uwe unachapa chang'aa, bado umeingia katika grupu ya laana ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amelaan. Baada ya pombe kuna bangi. Wale ambao kwamba wanatumia bangi, na bangi haina dharura yoyote ya Muislamu kutumia wala asokuwa si Muislamu. Tuache itikadi za kipuzi na za kishenzi kwamba bwana, kabla nifanye kazi yangu lazima nivute bangi. Jamaa anapiga misokoto mitatu minne, analima shamba kama trakta. La yukallifu Allah, fanya kazi kadri ya ule uwezo Allah amekupatia. Usimuudhi Allah ndio upate nguvu za kufanya mambo ya kipuzi. Bangi ni aina kama sigara ambayo kwamba wanatumia, wanasema ni sigara kubwa ama ni sigara nzito. Ukivuta unaona yale ambayo kwamba unaona mimi sijaitumia sijui, lakini unapoitumia pengine unajifili huko vingine, unajifili kichwa si kile, pengine kulikuwa na jua unaanza kuona giza, Kulikuwa na mwangaza, unaona madimdimu mbele yako. Hii ndiyo bangi. Ingine kuna cocaine. Cocaine hizi ni dawa ambazo kwamba zinatolewa maeneo ambayo kwamba ni Mexico na maeneo ambayo kwamba si Kenya, hazipatikani Kenya, lakini zinaimportiwa ili zije kudhuru vijana wa huku nchi za Afrika. Ndio nakuta percentage kubwa ya vijana wanatumia, na hizi ni vitu ambazo kwamba ni ghali. Cocaine, heroin, hizi zote ni vitu ghali sana na ni vitu ambazo kwamba ni khatir. Unapoanza kutumia ni ngumu sana wewe kujitoa. Serikali imekuja imejaribu rehab, alhamdulillah, kwa rahma ya Allahu azza wa jalla, wengi wameongoka na mambo kama haya, lakini bado kuna chungu nzima ya vijana wetu, vijana wa nchi ambao kwamba hawajiwezi kwa sababu ya vitu kama hizi. Uchumi wa nchi unadidimia, tunakuwa maskini kwa sababu ya vitu kama hizi, heroin, cocaine, vitu ambazo kwamba ni mbovu. Na aina ya kilevi ama aina ya mukhaddarat, aina ya kitu ambacho kwamba ni drug ambayo kwamba pia ni mbovu na ni khatir, na baadhi yetu sisi Waislamu twaitumia usiku na mchana, na baadhi yetu twaichapa hata nje ya compound za misikiti. Baadhi yetu twatuma mpaka watoto wetu. Ni sigara, asigara, cigarette. Sigara pia ni miongoni mwa drugs ambazo kwamba ni hatari. Ndugu yangu Muislamu, ndugu ambaye kwamba ni mtizamaji wa Horizon TV, Muislamu wala asokuwa Muislamu, mimi nikikwambia masala ya sigara na kuambia kama jambo ambalo kwamba lishanigusa mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe binafsi nimeosha maiti kama maiti tatu, baina ya 3 na 5, ambazo kwamba hizi maiti wale walokufa ni watu ambao kwamba walikuwa ndio waraibu wa sigara wa hali ya juu, walikuwa si walevi wa pombe, sigara. Mmoja amechapa sigara kama miaka 20, mwingine amechapa karibu miaka 30, mwingine amechapa karibu miaka 40. Ikaja ikamletea madhara ambayo kwamba ni makubwa ya kimwili, matibabu yote yameisha mpaka akaja akaondoka. Kwa hivyo ni jambo wanaona la fedheha, ni jambo walanigusa moyoni nione mtu yoyote anaenda akivuta sigara, kwa sababu unaona ni raha, pengine unajiwekesha joto, lakini ukijua yale madhara ambayo kwamba unajipatia binafsi na yale madhara unapatia wenzako ambao kwamba wako kando yako, ni kitu ambacho kwamba hauwezi jaribu kutumia. Na bado kuna baadhi ya Waislamu mpaka leo hii wanang'ang'ana, oh, sigara ni makuruhu, sigara ni nini. Wallahi nakuapia jina la Allahu azza wa jalla, no doubt about it. Hata maulamaa wa hali gani, hamna ulamaa yoyote alim anaweza kuja halalishe sigara. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zetu watazamaji, sigara ni haramu. Hakuna mambo ya makuruhu wala nini. Sigara ni kitu automatically ni haramu. Na ujue sisi Waislamu we should be smart. Kabla ya muda ambao kwamba ulikuwa mpita, sigara nyuma ilikuwa imeandikwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako, bimaana ni madhara kwa afya. Na Allah subhanahu wa ta'ala shatuambia katika Quran, ya ayyuhalladhina amanu la tulqi biaidikum ila tahaluka, enyi muloamini msijipeleke mikono yenu katika vitu vya kuangamiza nyinyi. Na hapa kwa pakti ya sigara imeandikwa uvutaji wa sigara unadhuru afya yako. Sasa ikaja ikatolewa, serikali ikatoa oda isiandikwe inadhuru, wanasema ama imeandikwa smoking kills, ama smoking kills, uvutaji wa sigara unaua. Wewe umeandikiwa kwamba uvutaji wa sigara unaua, na Allah ametuambia katika Quran, wala taqtulu anfusakum, wala msiue nafsi zenyu. Wewe umeambiwa huku inaua na Allah amekwambia msiue nafsi zenyu, kisha unaenda kutumia kitu kama hicho. Yaani ndugu mtazamaji, we should be smart.
Wallahi hamna faida wala hamna raha yoyote ya sigara. Na miongoni mwa mukhaddarati, jambo lingine pia ni libovu, jambo lingine ambalo kwamba ni kilevi kibaya ni miraa. Miraa ni mibaya, miraa ni haramu, wala haimaanishi, wacha tuelewane ndugu watazamaji, pengine ni Waislamu wanatumia, pengine kuna shekhe anatumia, pengine inatumiwa haram, pengine inatumiwa Maka na Madina ndiyo imehalalisha. La hasha, la hasha. Usije na dalili bwana. Shekh, we nani waharamisha sigara wewe? Hebu ende nje ya haram Maka, nje watu wanavuta sigara. Haimaanishi wanavuta sigara ni halali ya akhi. Nje ya msikiti wa Mtume Madina watu wanavuta sigara, haimaanishi ni halali. Kitu kama ni haramu ni haramu, kiwe chafanywa na Sheikh Sudais, kiwe chafanywa na Sheikh nani, wala sijasema Sudais anavuta sigara wala lolote. Najaribu kupatiana mfano kwamba tusiwe sisi tunaangalia pengine mtu amefanya jambo lolote tuaje kuwa ni dalili zetu. Wewe mzinifu wasema, ah bwana, lakini ndio ni imamu wangu akizini bwana, pia mimi namfuata. Sheikh imamu atabeba yake yaumul qiyama, wewe utabeba yako yaumul qiyama. Main point kuzungumzia hii ni kuwa wengi ambao kwamba ni wasagaji na watumiaji wa miraa ni Waislamu 100%, ama tuseme 85% ni Waislamu. Hii 15% ndio watu wengine. Northern part of Kenya, Garissa, Wajir, Mandera, wale ambao kwamba wanafanya kazi Wilson Airport, miraa ile ambao kwamba inaenda Hargeisa na Somalia na Eritrea na Djibouti, miraa inafika hata mbele ya vyakula vingine vya kawaida fresh. Wale ambao kwamba wanaona gari zinatoka Meru kuleta miraa Nairobi, zile gari hutembea kama kisasi, wanasema lazima tufikishe mzigo ukiwa fresh. Miraa haipo, miraa ni haramu ndugu zangu Waislamu. Miraa ni haramu, ni kitu ambacho kwamba kinadhuru. Na Uislamu tunaambiwa la dharara wala dhirar. Muislamu haufai kujidhuru wala haufai kudhuru mwenzako. Msagaji wa miraa, angalia meno zake vile ziko, meno zimeisha, zimbaki ni vijipande vyeusi vyeusi kama vipande vya makaa. Lakini bado na makuruhu na upuzi wetu zaidi. Kuna wengine mpaka wanakuja wanatengeneza juice, ama unaenda una blend miraa ndio uende kupata ile tu ladha. Miraa haipo pia, si mizuri, hairuhusiwi. Na hapa pia tunaingia na vitu zingine ambazo kwamba zatumika na haimaanishi zatumika na wengi onekana ni halali. Tambu zinazo zingine zimewekwa tumbaku nzito hata kuliko bangi ndani. Ukichapa tambu unasikia kichwa inazunguka kuzunguka. Na wengi tunawajua hata baada ya swala misikitini. Nafikiri wengine hata ni baada ya salamu ya pili ashatoa tambu yake ameweka hapa, anaona tu kuzungumza akiwa hivi, kitu kimfura hapa, tambu si nzuri. Alafu la ziada libovu katika hizi ni kitu ambacho kwamba serikali imepiga marufuku miezi kadhaa ambalo kwamba imepita, ni shisha. Shisha, kitu ambacho kwamba pengine tuishukuru serikali kwa kukataa, lakini serikali hili ni jambo lidogo, ingefaa ipige bangi, pombe, hizo vitu zote ziwachwe. Na masala ya kusikitisha ni kuwa miaka kadhaa iliyopita nyuma, kuna siku miraa imepigwa marufuku Garissa, miraa, na mwenye kupiga ni zama za kitambo ilikuwa ni PC. PC ameona hii miraa imeharibu vijana, hamna kazi, wamama pia hawana kazi, ni kuswaga usubuhi mpaka jioni. PC ambaye kwamba si Muislamu, ni mfanyikazi wa serikali, akapiga marufuku. Kesho yake watu wa kuanza kupaga line na kuenda kugoma na kusimama na makaratasi juu, ilikuwa ni wamama wa Kiislamu wako safi ya kwanza na vijana wa Kiislamu nyuma. Oh, unaharamisha kitu ambacho kwamba ndio tumesomesha nayo watoto wetu, ndio ambao kwamba tunaishi nao, ndio ambao kwamba tunafanya nayo. Wallahi, ishi la aib, aibu ya hali ya juu, wallahi alazim, aibu.
Wamama wa Kiislamu na heshima zao na hawaoni haya, wanabeba makaratasi mbele ya watu, wanasema hii ndiyo riziki yetu tunapata katika vitu vya haramu ndani yake, na tuenda kumgomea yule ambaye kwamba si Muislamu, hajui haya masala ambayo kwamba tunazungumzia, ila hali sisi ndio ambao kwamba tuenda kuzungumzia. Ni mambo ya kusikitisha sana, ndugu mtazamaji. Tunaona sasa maeneo ya Marsabit, Moyale, Waislamu wengi majority. Sasa wambadilisha wengi wengi. Tumeona juzi katika article fulani katika hizi vyombo vya habari, wameacha makulima mengine, wamesema makulima mengine hayana faida, wamejaza miraa katika maeka ya shamba, wanasema miraa ndio iko na faida kechekeche. Ndugu mtazamaji, lazima ujichunge. Kitu chochote ambacho kwamba ni haramu utaona faida yake ulimwenguni. Na natoa mfano, wacha tuende mapumziko kidogo. Tukirudi mapumziko nitawapatia huo mfano. Usibanduke kwa kiti chako, kaa hapo hapo ndugu mtazamaji, tukutane baada ya mapumziko. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.